Kazi yangu ya kwanza ni kusaidia kwenye rutuba ya udongo. Sehemu ya shamba la Distirio liko kwenye mwinuko na mvua inaponyesha, udongo wa juu hubebwa na maji. Mmomonyoko wa udongo unaharibu rutuba ya udongo na kupelekea mavuno kidogo. Tumemwalika Isaac Ogutu kuona jinsi gani anaweza kusaidia. Anawakilisha CIAT, the International Center for Tropical Agriculture. Naona nyasi pale.
Ndio.
Ehe, hiyo ni nyasi ya aina gani?
Hii ni Napier grass.
Napier grass. Shamba yako iko kwa mteremko.
Iko kwa mteremko.
Kwa hivyo kuna shida ya mmomonyoko wa udongo.
Maji inakuja inafyeka inamaliza udongo yote inateremka.
Inabeba yote.
Hata pia hiyo nyasi yangu haisongi, inatoka tu vizuri alafu inapaki hapo.
Kwanza mteremko ni mkubwa sana na pia kwa ile nyasi ambayo iko kwa shamba yake ambayo amepanda imeshikwa na ule ugonjwa ambao unaitwa Napier Stunt Disease. Ni ugonjwa ambao unafanya nyasi haimei na pia inakuwa na ile rangi ya manjano ambayo sio mzuri sana kwa nyasi.
Wewe unaweza kupatiana mapendekezo gani?
Tutapendekeza apande nyasi aina ya Cayman kwa sababu itasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Ndio.
Kwa sababu iko na mizizi ambayo inashika mchanga kabisa, saa ile maji yanateremka. Haishikwi na hiyo ugonjwa na pia inamea haraka, ataweza kuivuna kila wakati, na pia hiyo nyasi iko na madini mingi ndani yake kuweza kufanya maziwa yako yawe mazito, yaani iwe na butter fat content ya hali ya juu.
Isaac anapendekeza kupanda brakeria. Aina za Mulato 2, Cayman na Cobra zote ni machaguzi mazuri. Vivyo hivyo nyasi za Panicum. Aina hizi zote zina mizizi mirefu ambayo inaweza kushikilia udongo, lakini Mulato 2 inahimili ugonjwa sugu ya stunt au smut ambao unaathiri nepia katika eneo hili. Hii nyasi twaipanda vipi?
Kuweza kujua vile ya kupanda hii nyasi, tunatumia kifaa ambacho tunaita A-frame.
Mzunguko wa mwinuko au kontua ni mstari kwenye eneo la mwinuko wa kimo sawa. Unaweza kutumia kupanda mazao kwa eneo sawa la mwinuko shambani au kufanya matuta. Kupata usawa huu wa shamba unahitaji kujenga fremu ya A. Kufanya hivi, utahitaji miti miwili, kila mmoja uwe na urefu wa mita 2 na mti wa katikati uwe na upana wa mita 1.5. Unganisha kupata umbo la A. Kisha unahitaji kufunga kamba juu ya fremu na kitu kizito kama jiwe kwa chini. Kata alama kuonyesha katikati ya fremu. Hii alama itasaidia kushikilia kamba na kuonyesha fremu ina uwiano. Sasa hivi fremu yetu ya A ishatengenezwa. Hebu tuone tutaitumiaje kupata contours.
Tutaanzia hapa.
Weka alama ya mwanzo kutumia kijiti, kisha hamisha fremu A na upate usawa wa shamba. Fanya hivi kwa kuzungusha mwisho wa fremu mpaka mstari mwekundu ukutane na alama katikati ya fremu. Mara tu vinapokutana, weka alama mwishoni mwa fremu kutumia kijiti kingine na rudia kote shambani. Mara tu baada ya kufanya hivi, tuko tayari kupanda brakeria.
Tutachukua kamba tudunge hapa mpaka kwa kijiti ya mwisho. Sasa ni kutengeneza mashimo. Shimo moja mpaka nyingine iwe sentimita 30. Jambo ambalo linafuata ni kuweka mbolea ya manyiwa. Mkono mmoja kwa kila shimo, nyasi iweze kumea kwa njia ya haraka. Jambo ambalo linafuata ni kupanda.
Nafinyilia kiasi.
Alafu ukimaliza unafinyilia kiasi ili
Finyilia.
Oh.
mizizi ishikane na mchanga kwa haraka.
Oh. Naweka shimo hapo katikati, naweka nafinyilia nakuwa hivyo.
Ukisha panda unamwagilia maji ili mizizi iweze kushikana na udongo vizuri, ndio hii nyasi iweze kumea kwa haraka.
Kwa haraka.
Itakuja kushika hapa na kufunika hapa, hakutakuwa na nafasi hapa ambayo itaruhusu maji kupita.
Aha. Unapopanda mazao kama vile mahindi kwenye mwinuko, nafasi kati ya mishororo ya brakeria ni muhimu sana. Mwinuko ulivyo mkali ndivyo kwa ukaribu mishororo au mistari ya brakeria inavyotakiwa kuwa ili kuzuia mmomonyoko wa udongo kutokea. Hivyo, kwa mwinuko usio mkali, zao kuu liwe na mstari ya nyasi yenye ukaribu mita 10 mpaka 20 kiumbali. Lakini kama mwinuko au mteremko ni mkali, zao kuu liwe na mshororo ya nyasi kwa ukaribio wa kati ya mita 5 hadi 10. Hivyo tu, tayari. Kazi nzuri Isaac.
Nimefurahi sana kwa sababu mara ya kwanza sikuwa nimeelewa jinsi ya kupanda nyasi katika mteremko.
Sasa nimefunzwa inashika udongo, inashika maji isiteremuke, na mimea yetu itakuwa bora na udongo wetu utakuwa bora sana.